Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Karibu sana tuzungumzie yale yote ya kimichezo. Niko hapa na mchambuzi wa soka Deotrophe. Yuko hapa atakuletea mengi ambayo yanaendelea kutokea katika anga hizi za kimichezo. Na kama tunavyofahamu sakata kubwa zaidi la Clement Mzize, mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo bwana tunafahamu Mzize pamoja na Yanga kuna mvutano baina ya pande mbili, na yani kati ya Young Africans dhidi ya meneja wa Mzize Jasmine. Young Africans wanamshikilia mchezaji, lakini Jasmine anataka Mzize akatafute changamoto nyingine. Tumepewa udhamini na Leonbet, ni kampuni ya kubashiri, na ikiwa ni michuano ya CHAN inaendelea, nikwambie tuendelea kubashiri kupitia Leonbet. Endelea kutazama Mpenja TV, tuko hapa. Deotrophe, kwanza mambo vipi?
Kitambo
Kitambo sana.
wanasema milima haikutani ila binadamu wanakutana.
Kumbe wahenga walikuwa na maana yake.
Bana, kitu kikisemwa kinadumu na kimeshafanya utafiti. Mimi nimefurahi sana kuona kutoka maiki nyingine mpaka
Mpenja, brandi kubwa.
angu na una nguvu kubwa sana eh?
Huyo Mungu wangu halali.
Basi nashukuru, nimefurahi pia kuona, nimefurahi pia kuja Mpenja TV.
Karibu sana.
Si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Sasa hivi inaweza kuwa ifika mfika mara 10 sijui Mpenja TV. Ila bado kila napokuwa nahitajika nakuja kutokana na namna ambavyo wamenilea Mpenja TV na kunithamini toka sina chochote mpaka sasa hivi angalau angalau.
Familia yako kabisa.
Yeah, of course, of course, of course.
Leo nataka tuzungumzie swala la Clement Mzize. Umeliona na mvutano umeuona. Umekaaje hiyo kwanza?
Mvutano ni mkubwa, na mvutano ambao unazungumzwa sana ni mvutano wa kimaslahi, na maslahi ambayo yanazungumzwa sana ni maslahi ya upande wa club, si upande wa mchezaji. Stori zote ambazo witi unazisikia ni stori za upande wa club ambayo inamiliki mchezaji ambayo ni Yanga kuto ridhika na kiasi cha pesa ambacho kinatolewa au ofa ambayo inatolewa kwa mchezaji wao na Clement Mzize. Kwa hiyo upande mmoja ndio upande ambao una manunguniko, upande wa club, lakini upande wa mchezaji ofa zote ambazo mimi zimenifikia, kwa maana taarifa zimenifikia kuhusu Mzize, ofa nakumbuka hazijafa zipo. Kwa taarifa ambazo zimenifikia, ofa zote ambazo zimemfikia Clement Mzize binafsi, yeye hana shida nazo, kwa maana maslahi ya mshahara mwezi, bonus, malazi, kila kitu ambacho mchezaji atakuwa anapewa, yeye Mzize ameridhika nacho.
Sawa kabisa. Yeye ameridhika.
Wala hawajafika kwenye kiwango wamefika kwenye kiwango ambacho anakihitaji. Lakini upande ambao unamiliki mchezaji ni upande ambao umekuwa na ukakasi, na tunafahamu kwamba Mzize bado ana mkataba na Yanga mpaka 2027, miaka miwili.
Yes, miaka miwili bado.
Kwa hiyo bado ana mamlaka yote kabisa ya kuendelea kumshikilia Mzize kwa sababu ni mchezaji wao kihalali. Kwa hiyo wao ndio wanajua thamani ya mchezaji na wao ndio wanajua ni wapi ambapo Mzize anastahili kwenda. Kwa hiyo story ya Mzize ni ipo kwa upande mmoja, upande wa club na si kwa upande wa mchezaji.
Lakini tukimnukuu Jasmine ambaye ni meneja wa Young Africans, meneja wa Clement Mzize, jana kupitia chombo kimoja cha habari alisema kwamba Mzize anataka kuondoka Yanga wanambania, kwa maana kwamba akaitafsiri Yanga wana roho mbaya. Hiyo imekaaje?
Of course mimi naweza nikasema ni roho mbaya, lakini roho mbaya yenye faida. Yanga wanaweka roho mbaya kwa sababu wanahitaji ofa ambayo wao wanaoitaka. Kwa hiyo roho mbaya yao ina faida. Roho mbaya yao ina kiwango cha pesa ambacho wamekiweka, na kiwango ambacho kimewekwa na kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti, kwa mujibu wa vyanzo vyangu ni bilioni 2 na milioni 700.
Hela kubwa sana.
Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo kama bilioni 2 na milioni 700 kwa fedha ya Kimarekani, kwa maana dola milioni 1 ndo kiwango cha pesa au ndo thamani ya mchezaji ambayo klabu ina demand.
Tuanzie hapo leo kwenye dola milioni 100. Inasemekana milioni 1, yes.
Dola milioni 1.
Inasemekana kwamba Mzize ana ofa nchi mbili. Mmoja ni Tunisia, nyingine Saudia, ambapo Yanga anataka aende Tunisia ambapo ndo ofa ya milioni 1. Lakini kule Saudia kuna ofa ya dola 700,000 ambapo ndo Jasmine anataka Mzize aende kule. Anasema Yanga wanaangalia maslahi yao binafsi, lakini waangalie kwa upande wa Mzize, kwa maana kwamba Mzize akienda Uarabuni Kuna maslahi yake pia binafsi kama mchezaji.
Zote ni story ambazo zinazungumzwa kwa upande wa Qatar, kwa upande wa Saudia, pia kuna upande pia wa Misri,
Tunisia.
Tunisia, Misri, kote kunazungumzwa na kila mtu anazungumza kwa namna ambavyo anapata taarifa. Lakini kwa taarifa ambayo mimi ninayo na ya uhakika, Express de Tunis ndio klabu pekee ambayo ina asilimia kubwa sana za kumpata Clement Mzize,
Na ambapo ndo Yanga anataka aende huko.
na ndo sehemu ambayo Yanga wanataka aende huko.
Pengine labda Mzize akaondoka Yanga, itakuwa ni faida kwa Mzize kiasi gani, lakini pia kwa Yanga kiasi gani na hasara zake?
Hasara ya kwanza, wanamuondoa mchezaji ambaye ni kikosi cha kwanza, regular starter kwa upande wa kikosi cha Yanga, tofauti na ambavyo tunamzungumza Mzize kwenye swala la pesa, lakini swala lingine la msingi kabisa, mchezaji ambaye alikuwa anategemewa na walimu tofauti tofauti ambao wamepita kwenye kikosi cha Yanga, Nasri Nabi, Ramovic amepita kocha juzi tu hapa ameondolewa, ambaye amedumu kwa muda mfupi. Unamzungumza Miguel Gamondi pia naye, wote wamemfundisha Mzize, lakini makocha wote hao bado walikuwa wanaonyesha kwamba Mzize anastahili kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Alafu sehemu nyingine ambayo nahisi ni hasara kwa upande wa club, Mzize bado ni bwana mdogo. Yani kwa malengo ya club kubwa kama Yanga ambayo yanazungumzwa wazi kushinda club bingwa siku moja, kombe la shirikisho, kuwa dominant kwenye upande wa Afrika, so ligi tu peke yake, walimhitaji Mzize kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kucompete kwenye level kubwa, anaweza kushindana katika daraja la juu. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu, wewe ni club, usajili wa kwanza kabisa ambao unahitajika kwenye klabu yako ni kubakisha wachezaji wako waliokuwa na ubora.
Lakini wanaamini kwamba wana Prince Dube pamoja na Doumbia ambaye pengine anaweza akawa ni bora zaidi katika eneo la ushambuliaji.
Utofauti wa Prince Dube na wachezaji wengi ambao wanacheza katika safu ya ushambuliaji kwenye kikosi cha Yanga, Mzize anakuofa kucheza zaidi ya nafasi moja, kwa maana kushoto, kulia na center striker. Mzize anakuofa upatikanaji, sio magoli, wa uwepo tu uwanjani.
Okay.
Unajua ukitazama Dube anaweza kuwa akawa ni striker mzuri sana, lakini upatikanaji wake ukawa ni mdogo.
Mdogo.
Yaani msimu mzima unaweza ukampata Dube labda katika michezo 20, yani kwenye upande wa ligi na michuano mingine. Inaweza kuwa msimu uliopita uliomalizika 24 25 ndo msimu ambao Dube amepatikana kwa muda mrefu kuliko ambavyo mimi nimewahi kumuona Dube akiwa katika kikosi cha Azam.
Ukimaanisha kukumbwa na majeraha mara kwa mara.
Yani upatikanaji wa Dube unaonekana bora zaidi msimu uliopita kuliko miaka mingi ambayo nimemshuhudia akiwa Azam. Lakini huyu Mzize toka kipindi cha Mwinyi Zahera mpaka leo, yani akikosekana ni mechi mbili ambayo ni wiki tatu, wiki nne, unamuona tena uwanjani.
Leo.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinakuwa na utofauti na wengine wote, Mzize upatikanaji wake ni mkubwa zaidi kuliko Dube, kuliko Doumbia, kuliko wengine wote ambao sasa hivi tunawazungumza wapo. Kwa hiyo upatikanaji ndio kitu ambacho kinakuwa special, lakini kingine ni kujituma. Dube anajituma zaidi kuliko washambuliaji wengine wote ambao wamebaki.
Mzize.
Mzize, Dube umemtaja mara nyingi. Mzize, Clement Mzize anapatikana mara nyingi, yani anajituma zaidi kuliko hawa wengine wote.
Ndio katika hili sakata ambalo linaendelea Young Africans pamoja na upande wa management ya Mzize, ni nani yupo sahihi, ni nani hayupo sahihi?
Swali lako zuri, lakini swali lako ni jepesi kwa upande wangu. Mmiliki wa mchezaji ndio mwenye haki zaidi. Yaani Yanga ndo na haki na Clement Mzize. Yaani hao wengi na ndo wenye maamuzi.
Ndio na maamuzi ya mwisho.
Yanga na haki kwa sababu Yanga ndio wanaomlipa Dube mshahara, maslahi binafsi. Unajua Dube hata improvement yake imetokana pia na uwepo wa kucheza katika kikosi cha Yanga. Wamepita makocha tofauti tofauti ambao wenye uwezo mkubwa wa kuboresha uwezo wa mchezaji binafsi. Wamepita washambuliaji wengi sana ambao wamekuja kushindana na Clement Mzize na kumfanya sasa hivi Mzize kuonekana kuwa bora, kwa sababu hauwezi kuwa bora bila kushindana na waliokuwa bora uwanjani. Kwa hiyo Mzize amepata hiyo faida kwa sababu anacheza kwenye kikosi cha Yanga. Na sasa hivi wanamzungumza Mzize kwa sababu ameonekana kuwa bora, lakini kuna wakati Mzize alikuwa anamsema kwamba si mchezaji ambaye anastahili kucheza kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu ya alikuwa anakosa sana magoli kuliko Washambuliaji ambao watu wengi wamekuwa wakiwatazama na kuwatolea mfano. Kwa hiyo mwenye haki na wenye mamlaka ni Yanga na si mtu mwingine yoyote.
Sawa. Deotraphe, tukija tu tukiachana labda na mamlaka ama mkataba bado unamfunga Mzize kuendelea kusalia Yanga. Wewe hapo kama Deotraphe, nimekupa nafasi. Mzize ni wakati wa kutafuta changamoto nyingine ama endelee kukaa na Young Africans ili awe bora zaidi?
Kiukweli ukizungumza upande wa changamoto, hata akiwa Yanga anaweza kupata changamoto. Kwa sababu changamoto tunatazama kwenye level ya club, tunatazama pia kwenye level ya ligi na level ya mahitaji.
Yes.
Kwenye level ya club, Yanga ni club kubwa sana Tanzania na Afrika. Kwenye level ya ligi, Yanga ni club kubwa sana. Kwenye level ya makombe, Yanga ndio timu ambayo ina makombe mengi.
Yes.
Tunazungumza kombe la FA, tunazungumza kombe la ligi. Yanga ndio club pekee Tanzania ina makombe mengi kuliko club nyingine yoyote.
Kabisa.
Yaani inaanza Yanga afu inafuata hizi timu nyingine. Kwa maana Simba hapo atakuja, labda atakuja Azam, atakuja Mtibwa, lakini Yanga ndo nafasi ya kwanza. Ukizungumza kwenye michuano ya kimataifa, Yanga sasa hivi wamekuwa wakishiriki na kufika nafasi za juu. Ndio. Kwa hiyo kwenye upande wa changamoto bado naiona changamoto kwenye kosti ya Yanga ipo. Yaani kwamba naweza kuipata ndani ya ligi na hata kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa hiyo hata akisalia Young Africans bado nafasi nzuri anayo.
Wala hakuna shida. Mimi ninachoona kinachoweza kumuondoa Dube ni masuala ya maslahi. Clement alafu ni mrafi yangu sana.
Nampenda sana Dube.
Kinachomfanya na mimi binafsi naona ni sahihi kwa upande wa Mzize, yani kama akiondoka Yanga ni masuala ya maslahi.
Kwa sababu wanasema kuna maisha baada ya mpira.
Kwa sababu taarifa ambazo ninazo, Clement Mzize analipwa milioni 15.
Young Africans.
Analipwa milioni 15 kwa mwezi. Alikuwa analipwa milioni 2. Mkataba wake huu mpya huu ambao amesaini miaka miwili mpaka 2027 akaongezewa kutoka milioni 2 mpaka 15.
Mpaka 10. Ikiwa na maana kwamba thamani yake imepanda kwa kiasi kikubwa.
Imepanda. Sasa huko anapokwenda huko inaenda mpaka 45 40.
Huoni kama hilo ni hili?
Mimi na wewe tukikataa.
Ndio, nashukuru sana.
Nakushukuru sana.
Deotraphe anakuambia hata kama ni wewe usingekataa. Ukija kwa upande wa maslahi binafsi, tulimgusia Clement Mzize, mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, ambapo Young Africans bado wana mkataba naye wa misimu miwili, lakini management ya Mzize wao wanataka Mzize aondoke akaende kutafuta changamoto nyingine nje ya hapa Tanzania. Nashukuru sana kwa kuendelea kuitazama Mpenja TV. Nikusii pia uendelee kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Tumepewa nguvu na udhamini mkubwa na kampuni kubwa ya kubashiri ya Leonbet. Nikukumbushe tu endelea kubashiri ili uweze kujipatia kitita chako vizuri kabisa, ikiwa michuano ya CHAN bado inaendelea katika kipindi hiki. Mimi ni Malkia wa Soka, hii ni Mpenja TV.